Bwana asifiwe. Shalom shalom, natumai uko salama popote pale ulipo unanitazama. Mungu akubariki sana. Na jioni nyingine tena ama ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameweza kutuandalia neno kwa ajili ya sisi kujifunza, na ninachukulia hii kama, sichukulii kama kawaida, bali ninachukulia ni neema. Kwa hivyo natumai pia nawe popote pale ulipo Mungu amekupa uzima, na siku ya leo tunaenda kuona jinsi Mungu huturudisha kwake. Tunataka tujifunze jinsi Mungu huturudisha kwake, na kama tunavyojua kumrudia Mungu inakuanga katika njia ya toba na katika njia ya toba, yani kwa ile katika hali ya kutubu na kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu kwa toba. Kwa hivyo tunaenda kuangalia, na kabla tujaweza kuanza, wacha niombe. Naomba Mungu aweke ulinzi neno hili, na pia ninaomba baraka za Mungu katika neno hili ili likaweze kuja jinsi alivyopanga. Na pia ninakuombea wewe ambao unanisikiza, pia ninaomba Mungu akakupe ulinzi na pia akaufungue moyo wako ili ukapate kulikubali na kulifahamu neno hili ili likapate kukusaidia mahali ambapo umeona kwamba umekosea ama mahali ambapo unaona kwamba hapaendi sawa. Na pia ninaomba ulinzi wa Mungu juu ya neno, akailinde na naifunika kwa damu ya Yesu Kristo, nikikemea kila nguvu zote za giza zikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Sasa karibu kwa neno letu, na neno letu tunaenda kupata katika kitabu cha Methali. Tunaenda kuingia katika kitabu cha Methali 3 mstari ule wa mstari Methali mlango wa 3 mstari ule wa 11 na 12. Methali mlango wa 3 mstari ule wa 11 na 12. Mstari wa 11 unasema kwamba mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Mstari wa 12 unasema kwamba kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Na pia ya kwanza tugusie hapo kabla sijakupa kitabu cha pili. Kwa hivyo tunaona kwamba hapa tunaona kwamba Biblia inatuambia kwamba tusidharau kuadhibiwa. Kwanza unajua hili neno la kuadhibiwa watu wanalichukulia sana wanapopitia hali ngumu, wanapopitia matatizo. Watu wengi husema kwamba, waanza kusema kwamba ati kwamba Mungu hatupendi, au Mungu amenikataa, Mungu hanipendi tena. Unaona? Wanaanza kusema, wanatoa tu mambo mengi kwa sababu ya hali na changamoto ambazo wanapitia. Lakini kuna jambo moja huwa wanasahau kujiuliza, je, haya ambayo ninayapitia chanzo chake ni nini? Kwa sababu mimi ninavyoelewa Mungu anakuwa ni Mungu wa upendo, lakini Mungu ni Mungu astahili, yani Mungu ni Mungu ambaye hapendi dhambi. Na Mungu huwapa watoto wake ulinzi, na vyote ambavyo anabariki navyo watoto wake huvipa ulinzi. Lakini ukitembea katika dhambi, Mungu huondoa mkono wa ulinzi, Mungu huondoa ulinzi kwako, na pale adui watafanya nawe jinsi wanavyotaka, yani jinsi wanavyotaka. Na ndio maana wakati mwingine kwa upendo Mungu alio nao kwetu sana, wakati anaona tumekosea, wakati anaona tumeenda kinyume na mapenzi yake, tumetoka katika njia inayostahili, Mungu hutuadhibu. Na ndio maana Biblia imetumia mfano baba wetu wa kimwili, baba aliyetuzaa. Sisi tumelelewa, tunapofanya kosa hili kidogo, utapata kwamba mama alikuwa anakupiga ama baba anakupiga. Si kwamba mama anakuchukia, baba anakuchukia. Hapana. Wanakupenda kiasi ya kwamba hawataki mtoto wao apotee. Wanakuangalia mara kwa mara, wanaona kwamba unaenda katika uko sawa.
Lakini unapopotoka kidogo tu na kutoka hivi, lazima mama akukemee ama baba akukemee. Lazima mzazi aingilie kati, akikuacha utafanya utapotea. Na wengi tumefika tupo mahali tulipo kwa sababu ya kwa kule kuadhibiwa na wazazi wetu. Wasingetulea katika njia hiyo, tungelikuwa wengi tumepotea. Unajua kwa ule wakati tulikuwa tunaona kwamba oh, mama kila wakati ananipiga, tukitukia katika ile mawazo ya utoto ama ya ujinga ile, tunaona kwamba mama anipendi, anifanya nini kila wakati ananichapa. Lakini sasa tunaona tukishafika wazima, tunaanza kuona ule umuhimu wa sisi kupigwa. Tusingepiga tungepotea. Utapata kwamba uliiba, ulikuwa unaiba, unapigwa. Ikiwa mama hangekushtua, ungekuwa saizi wewe ni mwizi. Ungekuwa saizi ni mwizi, lakini kule kupigwa kulifanya ukarekebika au haujakuwa mwizi saizi. Labda wewe uko na kazi na manager, uko ni daktari. Unaona, mama alitaka uwe daktari, lakini wewe kwanza umechukua njia ya kwenda kuwa mwizi. Na ndio Bwana alikurudi. Na vivyo ndivyo Baba yetu aliye mbinguni yupo. Mungu anatupenda. Na ndio maana kila wakati tunapokosea lazima Mungu aingilie kati. Na Biblia inatuambia kwamba tusidharau kuadhibiwa na Bwana, wala tusione ni taabu. Anasema kwa sababu ampendaye humrudi. Mungu ambaye anampenda lazima amrudi. Na ukitaka kujua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, lazima akuadhibu na akurudi. Kama mtoto asiyeadhibiwa na Mungu, mtoto asiyerudiwa na Mungu, then ujue kwamba wewe ni mtoto wa shetani. Wewe Mungu siye baba yako. Kwa sababu mimi ninalolijua ya kwamba Biblia inasema kwamba wale Mungu awapendao lazima atawakemea na kuwarudi. Tusome katika mstari wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 19. Wote ni wapendao mimi huwakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Unaona? Biblia inasema kwamba wale ni wapendao mimi huwakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ya kutubu. Lengo la Mungu kutukemea na kuturudi ni sisi tukatubu, tukamrudie. Unajua Mungu asipotukemea na kuturudi, tutazidi kukaa katika hiyo hali na mwisho tutapata kwamba tutapoteza roho zetu. Na Mungu, kuna kitu moja ambacho Mungu hapendi, ni kuipoteza roho. Mungu hataki tupoteze roho zetu. Hataki hizo roho zitoke kwake. Na ndio maana anakukemea kama bado hapa duniani upo. Anataka utembee katika njia inayostahili. Wakati mwingine Mungu hataki upoteze roho yako, maana hata Biblia inasema kwamba Mungu akifo cha mwenye dhambi hakina faida kwake. Kwa hivyo wakati mwingine sisi tunapopitia hali ngumu, unapopitia maisha magumu, ni wewe kukaa chini, jiulize ni kwa nini ninapitia hali hii? Ni kwa nini adui amefaulu kwenye maisha yangu? Kwa sababu kuna dhambi ambazo zimefanya na kuna ule mkono wa ulinzi umekuondoa, ulinzi wa Mungu umekuondokea. Ulinzi wa Mungu ukikuondokea, ndio maana mchawi amefaulu, ndio maana adui amefaulu kuingia kwenye maisha yako. Ni wewe sasa uende chini, upige magoti na ukaanze ujiangalie kwanza. Ikiwa utafahamu makosa yako, basi nyenyekea. Huko ndiko Mungu anasema kwamba kuwa na bidii ukatubu. Ukishatubu, Mungu naye anaingilia kati na kupigana hizo vita, maana imeandikwa vita vyetu ni vita vyake na atatena vyote vitakavyo naye. Na tena amesema kisasi ni changu, nitalipisha. Kwa hivyo unachohitajika wewe ni kutubu, ni kukuwa na ile bidii na kutubu, na kisha Mungu atapigana vita hivyo hata kama ni adui. Lakini unajua mara kwa mara sisi watoto wa Mungu tumepotea, tunapata kwamba sisi kila kitu kinachotendekea tunaanza kunyosha vidole vya kulaumu, vya kuhukumu. Unaanza kusema nani, najua tu ni fulani ameniinukia, ninajua ni fulani amefanya hili, ninajua ni fulani, unaona fulani fulani fulani, lakini hujiangalii wewe mwenyewe. Uangalie ni wapi ulikosea. Na hata ndiyo kama ni fulani ndiye amekuinukia, fulani alifaulu aje? Fulani alienda kwa mganga na huyo mganga alifaulu aje? Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, lazima uwe na ulinzi, kumaanisha kwamba ulinzi wa Mungu haupo kwako. Kwa sababu gani? Dhambi. Sasa ni wewe lazima urudi ukatubu zile dhambi ili ukapate nini?
Pate tena ulinzi na Mungu akakukomboe katika hiyo hali. Kwa hivyo tusichukulie wakati Mungu mtu anaanza kusema Mungu hanipendi, oh Mungu hayupo tena, ninamwacha kama yupo mbona anisaidii? Yaani tunatoa mambo mengi sana ambayo mpaka kiasi ya kwamba tunamkufuru Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anatupenda ndio maana anaturudi. Ikiwa Mungu akurudi na Mungu akukemee, then wewe sio mtoto wa Mungu. Lakini mtoto ambaye ni wa Mungu lazima atakemewa na kurudi, ishara ya upendo. Mungu hataki kukupoteza. Mungu hataki uangamie. Na Mungu wakati mwingine anatuadhibu kwa kuguza vitu ambavyo viko maishani mwetu. Unajua si shida ni moja sisi wanadamu. Mungu ametubariki. Lakini zile baraka zetu ambazo Mungu ametubariki nazo, zile baraka zimetutoa katika uwepo wa Mungu. Kazi yako imekufarakanisha na Mungu. Kazi yako imekupa kiburi. Unaona, pesa zako na mali ambazo Mungu amekubariki nazo zimekupa kiburi kiasi ya kwamba umemwacha Mungu. Na Mungu mara kwa mara utapata kwamba anakuonya kupitia ndoto, anakuonya kupitia manabii, anakuonya kupitia mchungaji, anakuonya kupitia neno, na hata Roho Mtakatifu anakuonya kupitia dhamira yako. Lakini mara kwa mara unakuwa unapuuza, unakuwa unapuuza, unaendelea kufanya nini? Kufanya dhambi. Na pale ndipo utapata kwamba Mungu ataamua kuguza kile ambacho kinakutia kiburi, kile ambacho kinafanya nini, kinakupoteza. Yamkini labda ilikuwa ni kazi. Mungu anaamua kwamba sasa pale unaachishwa kazi. Mungu akishaguza kazi yako, sasa unabaki kuwa vitu vyote sasa ambavyo ulikuwa unarigia, vitu ulikuwa unafanya, kila kitu kinasimama. Na katika hiyo hali, misaada kila mahali unapoenda, njia imefungwa. Kila mtu anakuambia hapana, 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 hapana. Lengo na kusudi Mungu anataka umrudie. Ni Mungu anatafuta tu njia moja ya wewe kufanya nini? Kumrudia. Njia moja ya wewe kuwa na bidii ya kumrudia. Na utakapogutuka katika utakapogutuka utapata kwamba kweli nilikosa. Na utakapotafuta uso wa Mungu tena, utakapomrudia Mungu, na pale Mungu ataweka wazi kile ulikuwa unafanya na utajua kwamba kweli nilikuwa ninakosea. Na ukishatengeneza na Mungu, Mungu atafanya nini? Atakurejeshea. Mungu, kuna jambo moja ambalo Mungu hakuumba mtoto wake amtese. Na Mungu hatafurahia watoto wake wateseke. Na ndio maana alitubariki. Lakini baraka ambazo ametupa zimetutenga mbali na Mungu. Zimetufarakanisha na Mungu, zimetutia viburi, zimefanya sisi tumemkufuru Mungu na kutenda yasiyompendeza Mungu. Na ndio maana Mungu amejua kwamba nikitaka mwanangu arudi lazima niguze kile ambacho nifanye nini. Tuseme kwamba na nitatumia Daudi. Daudi alipofanya dhambi pale alipozini na mke wa Uria ambaye alikuwa ni Bathsheba. Utapata kwamba Mungu alimwadhibu, alimrudi na kumkemea nani? Daudi. Na Daudi akawa na bidii sana ya kutubu. Daudi alirudi akatubu. Na ndio hiyo tutaona toba ya Daudi iko katika Zaburi 51. Daudi alinyenyekea na akatubu. Bwana asifiwe. Na aliponyenyekea, lakini Mungu alimrudi pale ambapo ule mtoto walipata katika uzinzi. Yule mtoto Mungu aliweza kufanya nini? Mtu aliweza kuondoka. Mungu aliweza kumtoa. Na Daudi aliponyenyekea akakubali dhambi zake na akamwomba Mungu rehema, Mungu alirudi tena kwa Daudi, na pale ndipo aliyempatia mtoto wake sasa ambaye alikuwa ni Solomon, na akawa mrithi wa kiti cha ufalme wa Daudi. Kama tunavyojua, Mungu alimpenda Daudi sana. Alimpenda Daudi sana. Lakini Daudi alipokosea, Mungu alimkemea na akamrudi kwa sababu anampenda. Lakini Daudi alikuwa na bidii ya kumrudi. Niwape pia mfano, na huo mfano una reflect maisha yetu ya leo. Angalia wana wa Israeli. Kama tunavyojua, Mungu wana wa Israeli alisema ni watoto wake, wanawapenda sana. Na ndio maana Mungu alienda kuwatoa pale Misri. Alipowatoa Misri na kuwaleta Kanani kwa mji ambao ulilinganishwa na maziwa na asali. Yaani uzuri wake ulilinganishwa na maziwa na asali. Ulikuwa mzuri mpya. Mungu aliwapa kila kitu.
Aliwabariki wana wa Israeli na akawapa kila kitu. Na baada ya kuwapa kila kitu, waliweza kutumia zile baraka na uzuri ambao Mungu aliwapa na maisha aliyopatia ya raha kumkufuru Mungu, kuabudu miungu mingine, kufanya mambo ambayo yalikuwa ni chukizo. Hata mahali ambapo Mungu aliwapa waliweza kupachafua, mpaka hata wakafika mahali watoto wao wenyewe wakawafanya nini? Wakawateketeza kwa miungu, yani kiasi kwamba wanawapatia, wanawatoa kama sadaka. Mungu alikasirika na Mungu alitoa ulinzi kwa wana wa Israeli, akawaacha. Na pale ndiposa Mfalme Nebukadneza wa Babeli alikuja akaharibu ule mji na akawateka nyara na kuwapeleka katika utumwa tena, akawarudisha kwenye utumwa, na pale ikachukua ni miaka 70. Si kwamba Mungu aliwachukia wana wa Israeli, si kwamba Mungu hakuwachukia, bali Mungu aliwapenda wana wa Israeli sana, na akaona kwamba hawa, kwa sababu tukianza kusoma tutapata kwamba Mungu aliwatumia manabii akiwaonya. Manabii walienda wakawaonya, lakini wana wa Israeli hawakusikia. Hawakusikia, walizidi kupuuza sauti ya Mungu kupitia vinywa vya manabii wake. Na basi Mungu akasema, ni vipi wana wa Israeli watanirudia? Ni kuguza vile nilivyowapatia. Akawarudisha tena kwenye utumwa. Aliwatoa kwenye utumwa, akawaleta katika mji uliokuwa wa asali na maziwa, lakini wakatumia vile kumkufuru Mungu. Wakatumia zile baraka na mali na furaha na pendo ile Mungu aliyopatia na amani kumwacha Mungu, kumkufuru Mungu. Na Mungu akaondoa ulinzi kwao. Na ndiposa walichukuliwa, walikateka nyara, wakarejeshwa kwenye utumwa. Sio kwamba Mungu aliwachukia, sio kwamba Mungu hawapendi. Mungu aliwapenda sana kiasi ya kwamba alitaka awarudishe kwake. Na hiyo ndio ilikuwa ni njia moja ya Mungu kurudisha wana wa Israeli, kurejesha fahamu zao. Maana tena walimtoa Mungu kwenye fahamu. Hata alipokuwa anaonya waliona kwamba yani hawakuzingatia yale maonyo ambayo Mungu alituma, aliwaonya kupitia vinywa vya manabii. Hawakusikia. Hata wakawa wana neno la Mungu ambazo zilikuwa zile sheria ambazo Mungu alimpa Musa, akaambia kwamba msiabudu miungu mingine ila mimi tu. Walitupilia mbali hizo zote, wakawa wanatembea, lakini Mungu akajua hii mali na kila kitu nimewapatia ndicho kimefanya sasa wamekuwa watukutu, wamekuwa ni viburi na wamenikataa, sasa nitaguza. Na ndio pale Mungu alimtumia Nebukadneza kuwatingiza wana wa Israeli. Mungu alitumia Nebukadneza kuwatingiza wana wa Israeli. Na ile tu Mungu alitaka wagutuke, wapate fahamu kwamba wamemkosea Mungu, wamrudie, wakuwe na ile bidii ya kumrudia. Mungu alitaka bidii ya wana wa Israeli kumrudia itakuwa ni katika utumwa sasa. Hawana ile amani, hawana ile upendo, hawana ile amani, hawana ile kile yani cha kujivunia cha kwao, wako katika utumwa. Na pale wana wa Israeli kweli walipokuwa Babeli walianza kunyenyekea. Walianza kunyenyekea zaidi na kukubali kwamba wamekosa. Na ndiposa Mungu aliweza kumtuma nabii wake akawaambia kwamba itakuwa ni baada ya miaka 70. Na akamwambia atawarudisha na kujenga Yerusalemu na kuwaridhisha tena vilivyokuwa vya kwao. Na ndio maana hili jambo ambalo wana wa Israeli walilifanya ndio lipo kwetu siku ya leo. Leo hii sisi tunalifanya. Tunamwomba Mungu jinsi wana wa Israeli walipomwomba Mungu akiwa Misri, Mungu tuokoe. Na Mungu akamtuma Musa akawaokoa. Leo hii sisi tunaomba Mungu, lakini vile tulivyo navyo vimetubadilisha, vimetutenga na Mungu, vimetubadilisha sisi. Tuko sasa ni watu ambao tunatumia mali, baraka ambazo Mungu ametupa kumkufuru Mungu mwenyewe. Licha ya kwamba Mungu anatuonya kupitia wachungaji, Mungu anatuonya kupitia manabii, Mungu anatuonya kupitia mafunuo, Mungu anatuonya kupitia neno lake, na Mungu anatuonya hata kwa dhamira, kupitia ndoto. Njia nyingi sana Mungu anaongea na sisi, lakini hatubadiliki. Na ndio maana Mungu anaguza vile ambavyo vinatutia kiburi. Yamkini unanisikiza hapa, kuna mahali ambapo unaona hapaendi sawa. Acha kumwangalia, acha kunyosha kidole cha lawama kwa jirani, kwa yule rafiki yako. Nyosha kidole kwanza kwako mwenyewe. Jiangalie, ni wapi umekosea. Maanake wewe kama ni mtoto wa Mungu, una ulinzi wa Mungu. Adui akija hawezi kufaulu. Hawezi kufaulu. Na kama adui amefaulu, kuna mlango ulifungua kupitia nini? Dhambi zako. Na ule mlango ulipofungua, Mungu naye akatoa ulinzi. Ni lazima unyenyekee, utubu. Na katika hiyo hali usianze kulalamika ukaona kwamba Mungu amekuacha, ukasema kwamba Mungu hakupendi, ukasema kwamba Mungu hasikii sala na dua zako, ya kwamba Mungu, kuna wengine hata anafika mahali anasema Mungu hayupo. Yupo. Yupo. Na anakusikia, maana imeandikwa, Biblia inasema kama ya kwamba yeye siye kiziwi wala kipofu, ila dhambi zako, dhambi zetu zinatufarakanisha na Mungu, zimefunika uso wake. Ni wewe sasa utoe zile dhambi kwenye uso wa Mungu. Ni wewe sasa utoe ile dhambi ambazo zimesimama wall between you and God, ndiposa hiyo hali ikakuondokea. Wana wa Israeli waliponyenyekea, baada ya miaka 70 Mungu aliwarejesha. Mungu aliwarejesha. Kwa hivyo ni wakati sisi tumrudie Mungu. Na tunapoona jambo likitendeka kwenye maisha, inakuwa ni signal, inakuwa ni ile Mungu anasema kwamba umekosea. Mungu ako tu kama yule baba mzazi ambaye alikukosoa, alikupiga ulipokuwa umetoka katika njia, na ndio maana una maisha haya. Lakini kuna maisha mengine ambayo umeanza katika ukubwa huu, katika hali hii uzima, ambayo yatakupa maisha ya umilele. Na sasa baba kukosoa, yani tuseme kwamba baba mzazi alijaribu kukuandaa kwa ajili ya maisha ya hapa duniani, ya hapa mbele, kwa ajili ya hiyo kazi ulioko ama hiyo mazingira hiyo alikuandaa. Maana baba, kama tuseme kwamba wewe ulikuwa ni daktari, lakini ulikuwa unataka kuchukua njia ya kuiba, ukuwa mwizi. Baba akakushtua, akakupiga, akakurekebisha na ukarudi, na sasa wewe ni daktari. Na kuna maisha mengine, maisha ambayo ni ya umilele. Anayetuandaa kwa maisha ya umilele ni nani? Ni Mungu. Mungu hataki kuipoteza roho yako. Hata Mungu alipokubariki, anataka umfanye nini? Mungu anataka wewe na mali yako mwabudu, mtumikie. Sio ati uabudu mahali na kisha umwache Mungu. Wana wa Israeli walikuja kuabudu mali zao. Walikuja kuabudu miti ambayo Mungu aliwapatia mashamba na kila kitu. Zile miti wakaenda kuziinamia, zikakuwa ni miungu, zikakuwa ni sanamu, wakatumia kama kuni za kuteketeza watoto wao. Unaona? Na sisi nasi tena tumekuwa tunafuata njia ambazo walifata wana wa Israeli. Ni lazima sisi nasi pia tumrudie Mungu. Na kila wakati Mungu anapotukosoa, tusione kwamba Mungu hatupendi. Tusione kwamba Mungu ametukataa, hayupo. Bali tukubali kama ni njia moja ambayo anaturudisha kwake, maana hataki tupoteze mahali ambapo alipotuwekea pale pa umilele. Hataki kupoteza roho yako. Na ndio maana anasema ni Mungu mwenye wivu. Mungu hataki roho yako imwendee shetani. Mungu hataki uanguke mwisho jehanamu ama kuzimu. Ndio maana ana wivu sana nawe ili uende mahali alipo. Kwa hivyo tujue kwamba Mungu anatukemea na kuturudi kupitia maisha yetu na hali zote ambazo tunapitia. Mungu anaruhusu mambo fulani kutendeka kwenye maisha yetu kwa sababu anataka kuturudisha katika Njia inayostahili. Anataka kuturudisha kwake. Na ndio maana kabla unapoona jambo linaendelea kwenye maisha yako, tafakari kwanza kuhusu mienendo yako, kuhusu matendo yako. Ukishaona ya kwamba, na wakati mwingine unajua unaweza fanya hivyo, lakini unapata kwamba hujui dhambi ni nini, hapa ni wapi ulikosea. Piga magoti, mwambie Mungu, ninajua haya yote yanatendeka kwa sababu kuna mahali nimekosea. Mungu ni mwaminifu, amesema ombeni nanyi mtapewa. Sasa Mungu, muombe Mungu, mwambie Mungu, naomba nionyeshe makosa yangu, nionyeshe mahali ambapo niliangukia, nionyeshe mahali ambapo nilipungukiwa na utukufu na neno lako. Na Mungu ni mwaminifu, atafanya nini? Atakuonyesha, atakwambia na utafanya nini kurudi. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda na Mungu ananipenda. Lakini tunapopotoka, tunapotoka katika njia, lazima atatukemea na kuturudi. Na sisi ni kufanya bidii na kufanya nini? Na kutubu. Bwana asifiwe. Natumai umenipata. Kwa hivyo ni wakati huu, pote pale ulipo, kuna jambo ambalo liko sawa. Kuna jambo na ulikuwa limekufanya mpaka umezua mizozo sana na watu. Yaani umeanza kuzozana na watu sana. Umeanza kukasirikia hata wengine. Kaa chini kwanza, jitafakari. Kuna njia ulitengeneza kupitia dhambi na maovu yako, na mkono wa Mungu wa ulinzi ulikuondokea. Ni wewe kwanza kurejesha mkono wa Mungu, kutengeneza na Mungu, na Mungu atafanya nini? Atakupigania. Kwa hivyo natumai umenipata mpendwa, na Mungu akubariki sana. Na nikuombe tu ombi moja nikimalizia kwamba usijinyamazie na hili somo. Kuna mtu analihitaji mahali. Kuna mtu anapitia hali na changamoto fulani, lakini hajui kwamba Mungu ameyaruhusu haya kwa sababu kuna dhambi ambazo amezitenda na Mungu anataka amrudie. Kwa hivyo ukisaidia tu, yani ukinisaidia tu kuweza kushare hii video, utakuwa umeweza kuevangelize na mimi, na pia utakuwa umeinjilisti na mimi, na pia itakuwa ni njia moja ya kuiokoa ile nafsi na kuirudisha kwa Mungu. Maana atakaa chini atasema kweli, atanyenyekea na kisha tubu. Mungu atakubariki sana wewe. Kwa hivyo share na marafiki kwenye WhatsApp, mahali popote tu pale unajua kwamba itafikia watu. Wacha tufanye kazi pamoja. Tunamtendea Bwana kazi. Kwa hivyo share na pia wakumbuke waambie, nikaribishe wenzako katika channel hii, tukazidi kuelimishana kadri Roho Mtakatifu anavyotuelekeza na kutuongoza. Barikiwa sana mpendwa popote ulipo, na ninaomba baraka za Mungu ziwe pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.